Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes, is another day kwenye update za BinaTv. Nikapita kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nijue nini ambacho kina happen, niweze kudondoshea wewe ambao unatazama kupitia BinaTv bwana. Leo mchongo mkubwa zaidi ni kuhusiana na kule mji mkuu Instagram, ambapo mambo yamekuwa ni mengi sana, mambo yamekuwa ni mengi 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 baada ya DJ na mwigizaji Romy Jons ametamani kuishi maisha ya kawaida kabisa kama mtu asiyefahamika na wengi bila umaarufu. Romy ameonyesha kutamani hili kutokana na ujumbe wake aliyotuma kwa njia ya mtandao kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani nazungumzia Insta story leo Julai 7 mwaka 2023. Romy amenukuliwa kwa maandishi akitamani kuishi bila umaarufu kwa kuandika "I reality miss a normal life, natamani nisingekuwa nafahamika." Mbali na kuwa alipata umaarufu kama msanii wa mziki miaka ya 2000, Romy alipata umaarufu zaidi alipokuwa DJ rasmi wa Diamond Platnumz ambaye pia ni kaka yake Diamond Platnumz bana. Kama unavyojua leo ni siku ya Mama Dangote ya kuzaliwa, lakini Romy Jons amekuja kufanya mambo kama haya kwa mitandao ya kijamii kuwa yeye alikuwa anatamani kuishi maisha ya kawaida kabisa, normal life, maisha ambayo sio ya kufuatiliana, maisha ambayo akiposti kitu hakuna mtu ambaye anakuja comment. Lakini pia bwana, kuna watu wako kitaani wanatamani kuwa maarufu, lakini kuna watu ambao ni maarufu na wenyewe wanatamani kuishi maisha ya kawaida. Hichi kitu kinachanganya zaidi kuwa maisha ya kawaida pia yanaweza kuwa ni maisha bora zaidi, lakini pia kuwa una pesa lakini pia unatamani kuishi maisha ya kawaida. Hii na yenyewe inanichanganya zaidi baada ya kuwa kaka yake Diamond Platnumz ambao unamjua bwana Romy Jons ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mambo ya ODJ, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanakaa nyuma ya stage kipindi Diamond Platnumz ana perform kwenye mastage mbalimbali nchi za wenzetu huko. Romy Jons tumeona akiwa anaenda huko kufanya show zake. Kama unavyojua sasa hivi ma DJ wamekuwa na vitu vyao fulani hivi ambavyo wanakuwa wanapiga show zao wenyewe kama wasanii, lakini pia wamekuwa na collab zao ambazo wanaalika wasanii, lakini pia wanashirikishana na hawa wasanii kuwa nyimbo inakuwa ni ya DJ. Kama unavyojua DJ wana ngoma zao sasa hivi mitaani, lakini Romy Jons yeye anajutia kwa nini alikuwa superstar, lakini pia kwa nini alikuwa mtu maarufu, kuwa mpaka sasa hivi inaonekana kuwa hapendezwi na hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuwa yeye ni mtu ambaye anajulikana sana. Sasa unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment, wewe uko kwenye level gani ya maisha? Ni mtu maarufu unatamani kukaa maisha ya kawaida, au wewe ni mtu wa kawaida unatamani kukaa kwenye maisha ya juu? Kwa sababu watu ambao wako juu wanatamani kukaa maisha ya chini na watu ambao wako chini wanatamani kuenda juu. Comment hapo chini, mimi narudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika kupitia BinaTv. Lakini pia hichi ni kitu ambacho kinanishangaza zaidi, binadamu tukaa kwenye level gani? Kwa hiyo Romy Jons anatuambia kuwa maisha ya kawaida ambayo ni normal life ni maisha ambayo kila mtu anatamani kuishi. Maisha ya kuwa na pesa zaidi ni maisha magumu sana. Kuwa Diamond Platnumz kaka yake kuna ugumu fulani anaopitia kwenye maisha baada ya kuwa ana jina, lakini pia alitafuta mwenyewe, kwa sababu tunavyojua bwana Diamond Platnumz alikuwa na maisha magumu sana. Kuna kipindi fulani hivi watu walisema kuwa anauza mpaka nguo pale Kariakoo, lakini pia kama unavyojua Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameaswa kwa muda mrefu, lakini yeye kaka yake anaona kuwa angekuwa anaishi maisha ya kawaida kabisa ingekuwa ni bora zaidi kuliko maisha ambayo anakaa sasa hivi, maisha ya kufuatiliana kwenye mitandao ya kijamii, kuwa baada ya kuwa watu wataona kuwa kaka yake Diamond Platnumz kafanya kitu fulani, kaka yake Diamond Platnumz kafanya hivi, lakini inaonekana kuwa ni mtu ambaye ana wish siku moja aishi maisha ya kawaida, na hii itakuwa ni ngumu sana. Labda itokeje Romy Jons aishi maisha ya kawaida, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kuwa Romy Jons anaishi maisha ya kawaida na kaka yake ana pesa. Diamond Platnumz, ukiongelea watu ambao wana pesa mpaka sasa hivi ni Diamond Platnumz, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao anamiliki chombo cha habari kikubwa hapa Tanzania, lakini pia ni mtu ambaye amewekeza kwenye vitu mbalimbali vya kumuingizia pesa, lakini pia mziki wake unalipa, lakini pia matangazo mbalimbali, ni mtu ambaye anaongoza kuwa na matangazo mengi sana hapa Tanzania. Sasa inakuwaje?
Ndugu yake aweze kuishi maisha magumu, itakuwa ni ngumu sana na ni ngumu sana kuweza kutokea. Comment hapo chini uniambie kwenye comment ni kitu gani ambacho kama ungekuwa ni mshauri wa Romy Jons ungeweza kumshauri nini? Inaonekana kuna kitu fulani hivi ambacho hakipo sawa kwenye maisha yake mpaka anajilaumu kuwa kwa nini aliweza kuwa superstar na kuweza kujulikana kwa watu. Hebu comment hapo chini, mimi narudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika wewe Mnyamwezi ambao unanifuatilia kila siku kupitia BinaTv. Lakini pia utakuwa umetisha zaidi kama utakuwa umesubscribe, umecomment na kushare kwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku niko hapa kuweza kusogezea mwana Bina update. Najua umetisha sana kuweza kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.